Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Tuombe Mungu. Mungu Baba na Yesu Mwokozi, nasema asante kwa kupata muda kama huu wa kipekee nikiwa mbele ya kondoo zako. Ninaomba Baba uzitangulie nami niwe nyuma yako, ni katika jina lako Yesu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo? Wangapi wanafurahia? Asante sana. Nina swali moja. Naamini katika kusimama kwenye jukwaa kwa kutoa neno, najua hii inakuwa ni mara yangu ya tatu, ambaye anaweza akakumbuka neno letu la kwanza mimi kusimama hapa kuhubiri yalikuwa mahubiri yapi? Maana kila siku tunakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku tunakuja kanisani ili tuyasikilie yale ambayo tunayoyafunzwa, maana ndiyo njia itakayotufikisha mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi naona kidole cha mtu mmoja karibu.
Ilikuwa kuhusu sadaka.
Asante, ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hasa hasa zaidi tuliongelea kuhusu Tabita, sivyo? Kuhusu Tabita na kwa sadaka alizokuwa akizitoa ambazo zilipendeza watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tufungue Biblia zetu katika Yakobo sura yake ya 3 na mstari wake wa 5 hadi 6. Yule mwenye kuwa tayari anaweza akasoma.
Tusome Yakobo 3 mstari wa 5 hadi 6. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyenu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Cha kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata nafasi kama hii. Nashukuru wachungaji wangu, wazee wa kanisa kwa kunipa nafasi nzuri kama na hii. Kuna watu wengi ambao wanalilia kupata nafasi hii ili wasipate, ila kwa mapenzi ya Mungu nimepata nafasi hii. Kwa hiyo nitatamani kila mtu ashike kalamu, maana tutaenda kifupi tupambanue kitabu hiki cha Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutapambanua kitabu cha Yakobo kwa kifupi, maana wengi wanajua tu Yakobo, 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 Yakobo. Lazima tujue ni Yakobo yupi ambaye anatajwa katika Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naona ame haikamatani. Bwana Yesu asifiwe. Ame haikamatani. Ina maana kwamba ni kama wengine wanaitika ame kama ya sasa tena mwaasi. Basi tunataka tuzungumze kwa kifupi, ila teme yetu ni ulimi. Na wazia kila mtu alipo akishaanza kuzungusha ulimi wake kinywani. Tunasema teme ni ulimi.
Wateti mtuikambo lulu lwalano na nawazia kila mtu ale nalo lano na kanda tatuna ya uko. Bwana Yesu asifiwe. Ninayo furaha kubwa kabisa, eh? Unajua zamani nawarudisha nyuma. Kipindi ninapata navalishiwa hapa, kuna watu wengine huko kwetu huko. Hey. Ikiwa ni mchungaji inabaki ni mchungaji mahali alipotoa na vimba tu. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa kwa kweli najisikia vizuri, maana hata mkono unakuwa na geste kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ili mmoja mic akishika kwenye mkono hivyo kwa kukadiri unaona kama mzito. Basi tusipoteze muda, tunaingia katika kupambanua kidogo juu ya Yakobo. Maisha ya Yakobo. Yakobo alikuwa mmojawapo katika ndugu za Yesu Kristo. Yakobo alikuwa mmojawapo, alikuwa ndugu ya Yesu Kristo. Na tena Yakobo anatajwa katika kitabu cha Mathayo. Vyawezekana maana jina lake ndio lilikuwa la kwanza kutajwa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 na mstari wake wa 55. Bwana Yesu asifiwe. Vyawezekana Yakobo alikuwa mkuu wa familia, maana jina lake ndio lilikuwa la kwanza kutajwa katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 13 na mstari wake wa 55. Tunafuatana hilo kwa wale wanaoandika, maana itatusaidia. Huyu Yakobo wakati wote Yesu alipokuwa hapo ulimwenguni alikuwa hamwamini Yesu Kristo. Alikuwa hamwamini Yesu Kristo. Lakini alipokufa Yesu na kufufuka, akajitokeza kwa Yakobo. Mtaona kwenye Yohana sura yake ya 5 na mstari wake wa 2 hadi 5. Ndipo Yakobo akawa pamoja na waamini. Yakobo akawa pamoja na waamini, na mpaka hapo akawa kiongozi mashuhuri, akaongoza kanisa hapo Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaenda, yawezekana tunasema Yakobo, Yakobo katika Agano Jipya, katika Agano Jipya kuna Wayakobo watatu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui tunaenda vizuri. Nasema katika Agano Jipya kuna Wayakobo watatu. Kwa hiyo tunaona huyu Yakobo ambaye tunamzungumzia, kwanza alikuwa Yakobo ndugu yake ya Yesu, na kulikuwa Yakobo wa Zebedayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka kumjua vizuri Kabisa utasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 10 na mstari wake wa 2, Luka sura yake ya 9 na mstari wake wa 37, na ukiingia Matendo ya Mitume sura yake ya 6 na mstari wake wa 16 utaenda kumuona Yakobo wa Zebedayo, na kuna Yakobo babaye Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yakobo hawa watatu. Yakobo babaye Yuda. Sasa aliyeandika sasa kitabu hichi katika hao wa Yakobo watatu ni yupi? Aliyeandika kitabu hichi cha Yakobo ni Yakobo nduguye Yesu Kristo. Na aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo ni Yakobo wa Zebedayo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunapatana vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nilitaka nipambanue kidogo kuhusu kitabu hiki cha Yakobo. Yakobo, kitabu cha Yakobo kimeandikwa na Yakobo nduguye Yesu. Hakukuwa mwanafunzi wa Yesu. Aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu ni Yakobo wa Zebedayo. Kwa hiyo tunaingia sasa kwenye mada yetu au teme yetu ya ulimi. Ulimi ni kiungo ambacho kila mwanadamu anacho. Ulimi, kila mtu ana ulimi, na ulimi una kazi nyingi katika mwili wa mwanadamu. Ukitaka ujue hiki ni kizuri, itapitia ulimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mke wangu amepika mboga, hii mboga ni nzuri. Kitakacho kujulisha kwamba hii mboga ambayo mke wangu amepika ni nzuri ni nini? Ni ulimi. Mke wangu, hii mboga ambayo kweli mboga ni nzuri, lakini chumvi ni nyingi, ni ulimi. Kwa hiyo ulimi una manufaa nyingi sana kwa mwanadamu. Ulimi unaweza ukabomoa. Ulimi unaweza ukajenga. Kwa hiyo nitazungumza madhara moja ya ulimi. Maana hata Yesu alikuwa akihubiri kwa mifano. Nachukua mfano, kulikuwa tajiri alikuwa na mke wake mzuri, lakini baada ya siku huyo mke wake akawa anadhoofika, akawa anadhoofika, akawa anadhoofika. Basi hapo jirani yake palikuwa na, hapo pembezoni palikuwa na maskini ambaye alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anamtunza katika umaskini wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Wabembe walisemaga wasema Wabembe vichwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu tajiri mke wake akaanza kudhoofika, akaanza kudhoofika, lakini mara yeye alikuwa kwenye rosha, sasa yule maskini alikuwa chini, tena nyumba ya kupanga. Sasa alikuwa akimwona.
Maskini. Mpaka mwishowe yule tajiri akamuita maskini na kuhitaji kwanza, nataka tuongee na wewe. Yule maskini akamtii, akaenda, wakaikaa meza moja, akamuuliza, sasa mimi ninaona mke wako ana nawiri vizuri, yuko mzuri, unampa nini? Yule maskini akamwambia hivi, mimi ninampa mke wangu nyama ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Ninampa mke wangu nyama ya ulimi, nyama ya ulimi tu ndiyo ninampa nyama ya ulimi. Basi tajiri alikuwa na wafanyakazi, akamtuma mfanyakazi. Mfanyakazi akaenda kumnunulia nyama za ulimi, kumvalisha na kumvalisha vizuri, sijui anafanya, halikuwa hakosi chochote. Basi alipokuwa mke wake anapiga zile nyama za ulimi, anakula nini, wapi mwili unaendelea kufanya nini? Kuzoofika. Nataka kusema madhara ya nini? Ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Mwishowe yule tajiri akasikia wivu, akaona wivu, mpaka akamwambia yule maskini, nahitaji kuwa na mke wako. Yule tajiri akachukua mke wa yule maskini. Alipomchukua kufika kwake kama mwaka mmoja hivi, akaanza tena anapungua pungua, na yule maskini akawa amechukua yule wa tajiri. Sasa alipomuona tena jinsi yule maskini alivyomtunza yule wa kwake, akaanza kunawiri, akawa mzuri zaidi ya yule maskini. Akamwambia, niambie kabisa, ni siri gani ambayo unampa? Ni siri gani? Basi akamwambia, ulimi ambao ni leo kuambia sio ulimi kama huo ambao unaoenda kununua kwenye soko. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ambao ninaompa mke wangu ni masikilizano. Tukipata sombe tunarizika kwa amani. Ndio maana sisi tuko hivi tunarizika. Kwa hivyo neno ulimi unasababisha watu wengi waliokuwa Wakristo tunakuwa tunalinganishwa hivi, tupo kanisani lakini tunalinganishwa na wapagani. Neno ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya Mkristo yanayotoka kinywani ambayo haipendezi na Mkristo kuyatamka, hata manyumbani kuna wanawake wanavumilia mengi nyumba ya Wakristo. Biblia inasema Yakobo anasema, analinganisha ulimi na moto kidogo, lakini ukiwashwa moto ni hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ulimi wa Mkristo, ulimi wa Mkristo unapaswa kuwa tofauti na ulimi wa mpagani. Lakini kwa sasa inakuwa sote tunasema kwamba tunaenda kanisani, lakini tukiangalia maneno na matendo yetu haifanani kabisa.
Wanakuwa watu wa kutetana. Mkristo, kwa nini usione jambo kwa mwenzako na ukaenda kumwambia, rafiki yangu, lilo ulilolitenda sio vizuri? Maana ni jambo mbaya kabisa wakati unapomuona mwenzako anakosea, wewe unanyamaza, lakini unapofika sehemu nyingine ndio unaanza kumteta. Alafu yule mtu akipata ile taarifa inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo tunaambiliwa tunapaswa kuwa na distance ya Mkristo na mpagani. Kuna mtu mmoja nilipokuwa kazini hapo kwa Papa John, akaikaa chini akalia. Najua ilikuwa ni Papa John. Akalia akasema, lenga lenga, jinsi nilivyokuwa nikikuona, jinsi nilivyokuwa nikikuona, kweli Mungu anisamehe, kweli Mungu anisamehe. Sijawahi kukuona na kosa lolote, lakini mafikiria yangu jinsi nilikuwa nikifikiria kwenye upo, naomba unihurumie. Mkristo mahali alipo anapaswa kuwa mtu mwenye kuwa utofauti. Kuna wababa wanakosesha waume zao amani katika nyumbani, katika nyumba zao, nao ni Wakristo. Aseme nini? Yupo pale anavumilia tu. Kadhalika hata wanawake na wenyewe vile vile. Balina na wange na huko kwenye tulikujaka wanamke ndio kipaombe. Ndio nitasema hapa ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Chunguzeni ulimi wenu, mshaharibu Ukristo. Kuna mtu mmoja akanipa mfano wa kusema nyinyi Wakristo na hawa wakunywa pombe wana upendo zaidi ya Wakristo. Tunakubaliana hivyo? Mkunywa pombe, mvuta sigara wanakuwa na upendo zaidi ya sisi Wakristo. Utamkuta Mkristo mvuta sigara tishe yake hawezi akamaliza yeye, lakini upendo wao hauwapeleki kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa wanapendana hivyo, ni utofauti na mapenzi ya Mungu. Kweli wanapendana, lakini sasa upendo wao ni njia gani? Ni njia ambayo inampendeza Yesu au hapana? Sasa sisi Wakristo, unaweza ukasikia mwenzako analalamika juu ya kitu fulani, wala huwezi kustuka. Tunajana matetano katika vinywani mwetu. Wana wa Mungu, tunaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine wanakuwa wanasinzia.
Bache hivyo.
Tunaenda wapi? Ulimi Ona mambo yake jinsi kunafanya hivi na hivi hivi na hivi. Lazima utaona kanisa linafanya nini? Linabomoka. Njia nini? Njia ulimi. Yakobo anaulinganisha ulimi na moto, maana ulimi unabomoa na ulimi unajenga. Angalia ni neno gani ambalo utaambia ndugu yako ili lipate kujenga. Angalia ni neno gani ambalo utaambia mke wako ambao muishi kwa amani. Mwanamke, angalia ni neno gani utaambia mume wako ili kwamba muendelee muishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine wanakuwa wananyakuliwa tu, ukimwona mwanaume anaenda sehemu nyingine, mwanamke majibu yake tu sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Maneno utakuta maneno hata kumkaribisha mume wake, wengi wanashindwa, hasa kwamba akiwa na kamzigo hivi na kama yuko naosha masahani, Mwajuma wewe umeoza hapo, samahani naongea kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nenda ukampokea baba yako na wewe upo. Kama ni kumkaribisha kwenye chakula, nenda ukamkaribishe baba yako aje chakula kiishe kwa mezani. Hii inasemaje? Tuko tunaondoka kila siku kwenda kazini, sijui kuna rafiki yangu ambaye nilimuona hapa, kuna dereva mmoja sijui kama ni Spanish, mara pili nilishashuhudia mimi. Maana ikifika saa 10:40, ikifika haujafika unaachwa. Hata kama bwana paki gari yako hapo nje uingie, 40 ikienea utaingia gari unaachwa. Lakini siku moja tuliingia tukafikiria kwamba tunaondoka tunaenda, akapiga kona, tukaenda mpaka nyumbani kwake. Baadaye akasema nilikuwa nasahau kumbusu mke wangu, maana nikirudi hatungeelewana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mnalipata hiyo? Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kosa kumbusu mume wako? Ni kosa mke kumbusu mume wako? Lakini watu wengine linaonekana ni jambo ngumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Na baba yake mkwe tuko naye pale pale. Niliona nikiondoka jioni hatutakuja kuelewana. Sasa alikuwa wapi? Alikuwa anazunguka kwanza kujisaidia, na ndio maana nikaona muda unaenda, lakini siku ilipigwa tu, unaenda hivyo kweli na roho yako kabisa, unakata moyoni mwako kabisa, unakata unaenda, ikaibidi ageuze gari. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mkristo, tafuta namna gani ya kuishi na mume wako vizuri, tafuta jinsi gani ya kuishi na mke wako vizuri. Tuwa tofauti. Watu waliookoka ni watu ambao wa kuigwa mfano. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wa kuigwa mfano, lakini kwa sisi hatuchukuliwi mfano hata kidogo, hatuchukuliwi mfano. Mungu tu pale ule mchungaji asise ngio Na hii ni nzuri wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tafuteni amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo amani itatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Furaha ipo? Na hasa huko samahani, na hasa huko ambapo tumekuja huko. Huko ambapo tumekuja huko Marekani. Niko naona mambo moja ya ajabu sana ambayo ifanani na Wakristo. Nikiwa ninaumia moyoni mwangu. Mume akioa mke wake. Ngoja niseme hivi. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia katika Mathayo sura yake ya 19 na mstari wake wa 5 inasema mtu atamwacha baba yake na mama yake ataambatana na mke wake. Alafu sasa ambapo mwanamke anapotoka sasa kunakuja sasa maneno maneno kule wakutaka kuchunganisha sasa huku watu ambao wamependana au mwana au wile kile pili tuye angalia sasa huko kwenye tumbo hivi na hivi hivi, wale wanaenda wajenge nyumba wao, lakini sasa kwa sasa tegemezi yote tena kwa wale watoto wao ndio wanakuwa wanalipa wa nyumba, wanakuwa wanakusaidia kulipa nyumba, sijue nini, inakuwa ni mkazo. Na hii kwa kweli sisi Wakristo tu tunaangalia tunaenda wapi. Kusaidia itakuwa mbaya, ni ombi. Hata mke wangu anamwambiaga inakuwa ni ombi, sio shuruti. Ombi sio shuruti. Bwana Yesu asifiwe. Baba ninaomba, Baba ninaomba. Lakini kwa sasa inakuwa ni mkazo, sio vizuri, haipendezi. Tuchunguzeni ulimi wetu, tulinde ulimi wetu, maana katika ulimi mnakuja baraka, katika ulimi mnakuja laana. Bwana Yesu asifiwe. Na tukijua hivyo, basi tutaishi na wake zetu vizuri, tutaishi na marafiki vizuri, na Mungu abariki haya machache. Amen.
Heri halisi, Yesu ni wangu, yeye mchunga, mimi ni wake. Heri yake ni yote ni heri, roho na moyo zimeokoka. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Let's pray. We'll start with Lord's Prayer. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Power and the glory, forever and ever. Amen.
Wateleche omanya yobe binwa byose niso wake twe ongwa yobe binwa byose. Bibi one byangene no banaso wakelwa bile binwa bya makala ya olusha sowakelwa nabionda nobinyemya shishi bibe bile bile binwa ya makala ya olusha sowakelwa nabihonda nobinyemya shishi bibe bile bile binwa ya makala ya olusha sowakelwa nabihonda nobinyemya shishi bibe bile. Mwami Yesu o ieje ale mohila